Mm.
Walimkidnap wakampeleka petrol station.
Yeah.
Walipompeleka petrol station wakashindana kununua petroli, kununua lita 20, jaza pesa ngapi, pesa fulani, chukua kaka, kaka.
Mm. Mm.
Wakajaza wakamchoma akiwa ndani ya pipa lile, akamchoma akakufa ndani ya Bwana.
Mm. Okay. Mm. Na sheria kule haikatazi, sheria ya nchi.
Kwetu ukipatikana wewe ni Mkristo unaruhusiwa kushikwa.
Ah,
Katiba ya nchi nasema, katiba ya nchi nasema hakuna mtu mwingine anafaa kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad prophet wake.
katiba ya nchi. Mm. Ah, sawa. Sawa.
Katiba ya nchi.
Sawa.
So polisi si anachunga katiba, akukuta unaabudu Mungu mwingine pingu.
Mm. Mm. Sawa.
So ile ndo alikuwa wa kwanza Mataya, wakachomeka.
Mm. Mm.
Wa pili alikuwa mtoto wake. Mtoto wake alikuwa ameokoka, kuja kugundua babake ameuliwa, akili ikamruka, mimi sikuwa.
Mtoto wa Musa. Mm. Mm. Sawa. Mm.
Kwa hivyo akaenda sokoni, kaanza kuambia watu akigombana kuhusu kumuua babake, sema hata mimi pia ni Mkristo, mkitaka mniue, ni kijana mdogo tu, nao wakamuua.
Mm. Yeah. Sawa. Ah.
Kwa hivyo yule Musa sikumzika kwa sababu nilikuta mafuta ashamchoma akamaliza.
Sawa.
Yule kijana sikuwa na habari, nikienda nimekuta wamemuua, wamekatakata nyama zake za mwisho zaliwa na mbwa.
Sawa.
Kwa hivyo lakini kichwa nilipata nikaizika.
Okay. Ah, kichwa chake.
Hivyo ndio
Okay.
yake nilipata nikaizika.
Mm.
Hivyo ndio tulianza kanisa Somalia kwa miaka 7.
Mm. Miaka 7.
Kwa hivyo nilianzia Medina. Medina watu wote wakachomwa. Siku moja waliookoka, tukajenga nyumba ya manyasi kwa pori.
Waliokoka. Yeah. Sawa. Mm.
Unajua Somalia ukiokoka unafukuzwa kwenu, unatoka, inakutenga nchi, inakutenga jamaa, imekutenga.
Familia inakutenga. Mm.
So tukajenga kanisa yetu ya manyasi, tukawa tuabudu hapo.
Sawa. Mm.
So mimi nilikuja Kenya kuhubiri, nikapata pesa kidogo, nimeenda kununua mikate, nikirudi kanisa ishachomwa na watu mbaya.
Mm. Sawa. Mm.
So nikatoroka nikaenda town nyingine, nikapata mama aitwa Mama Halima kama mamangu, alikuwa na mjamzito.
Sawa.
Yeye alikuwa ashasikia habari za Yesu, na Mungu akamwambia nenda kwa kisima pale fulani saa fulani utampata mtu anaitwa Adam Haji, atakuongoza kwa njia za Mungu.
Mm. Sawa. Sawa. Sawa.
Hapo ndo unabii sasa, zile za ukweli ndo hizo sasa.
Okay.
Yaani Mungu ananenea mtu nenda pale fulani, na kumbe mimi niko hapo, mpaka astuka.
Mm. Sawa. Mm.
Yule mama aliuawa vibaya sana, walimfunga na kamba kwa sababu alikataa, akasema yeye hawezi rudi nyuma, mimi sasa nimejificha tu.
Mm. Mm.
Wakamrarua tumbo mtoto akiwa ndani, akiwa mjamzito miezi karibu 7, wakamrarua kwa mua.
Akiwa mjamzito. Mm. Ah.
Kwa hivyo nikaa Hargeisa, hiyo pia tutatoa ushuhuda kwa sababu nilikaa Somalia miaka 7, miaka 7 bila ya kutoka
Ah, sawa. Miaka 7. Miaka 7 ya kupanda makanisa, injili, mateso.
mission, kupanda makanisa ya kuhubiri. Mimi ndo Msomali wa kwanza kuhubiri injili Somalia, na mpaka leo tuna markaz, kitu tunaitwa markaz yangu inaitwa Markaz Daud, the David Center.
Sawa. Yeah.
Daudi alipopambana na Sauli, Biblia inasema wale walishida walitoroka naye, lakini baadaye wakaja wakawa jeshi kubwa.
Mm. Okay.
So mimi wale wenye matatizo, wale wamekataliwa, ndo tunawachukua.
Sawa.
Haturuhusiwi watoto wetu kwenda shule Somalia, tunajenga shule yetu sisi wenyewe.
Ah. Mm. Mpaka sasa. Mm.
So tuna walimu, lakini haijulikani hiyo shule haina certificate, haina chochote. It's unrecognized school, haitambulikani na serikali.
Okay, sawa.
Sasa waturuhusu tu watoto hawezi kawa wajinga.
Mm. Mm.
So ni kama homeschooling, mtu tu umefika class 8 kuja uwasomeshe.
Okay. Mm. Mm.
Tumejenga maternity yetu ya kwanza juu zamani tulikuwa tuwapeleka hospitali wanawake waliookoka wakizaa watoto wanauawa.
Yeah. Mm. Ah.
So tumejenga maternity, hatuna nasi, wanazalishana wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
So tuna markazi center ambayo inatufanyia vitu vingi sana.
Mm.
Mimi ndo kama baba kutoka nje kutafuta chakula waje wale, kwa sababu wote wamefukuzwa.
Mm. Okay. Sawa. Na vyote hivyo katika vilivyopo unavyovifanya vipo katika hatua gani? Vimefanikiwa sana, viko wastani, viko chini?
Mara nyingi si watu wengi ambao wana support mission ya Somalia kwa sababu ni mission ya shida.
Mm. Mm. Okay.
Mimi shaambiwa mara nyingi, una haja gani kwenda kule kwenda kuuawa, na kuna nchi zimekubali, si ukuje uhubiri.
Mm. Okay.
So watu wanaona ni kama najipeleka kwa mateso. Si ati najipeleka kwa mateso, ninajing'ang'ania Hawa ndugu zangu waokoke, ndio focus yangu ya kwanza, waokoke.
Mm. Okay.
So vitu vingi ni bidii yangu na marafiki zangu.
Sawa.
Hatuko hivyo tangible. Unaweza kuta nyumba ni za udongo ambayo tumejenga.
Mm.
Hostel yetu ni ya udongo ya kuchoma.
Mm.
Tuna hostel ya wanaume na wanawake mpaka leo wakiokoka, mpaka leo wakiokoka.
Mm.
Tuna wachunguza.
Okay.
Hata sasa hivi nikikuonyesha simu yangu utasoma message, kuna Msomali anataka kuokoka, lakini hatukimbii kumwongoza sala ya toba, tunaangalia kweli ameamua.
Yeah. Sawa. Sawa.
Isije ikawa ni Msomali anataka kuokoka aje aone senta yetu, tuko Eastleigh pale fulani, Wajir pale fulani, azijue, atangaze zije zichomwe, kwa sababu zile ni underground church, ni kanisa ambalo limejificha, si kanisa la hadharani.
Ah, sawa. Mm. Ah, sawa. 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 Mm.
So kila kitu imeendelea ni neema ya Mungu.
Amen.
Kama ni shule ni pale si twalala tu, asubuhi magodoro yatolewa nje, yapigwe na jua, watoto wanasoma.
Mm. Mm. Sawa. Kwa hiyo sio sehemu ambazo zina maendeleo.
Si haturuhusi kufanya maendeleo, ni underground, zinaitwaga underground church, ni kanisa kwa sasa hatuna nguvu ya kujitokeza, tunajificha, lakini naamini Mungu kuna siku hata Somalia tutaruhusiwa kujenga makanisa, shule za Kikristo zitaingia Somalia, tunaamini.
Okay. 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 Mm.
Kwa saizi ni kundi ya wadhaifu, tukutana tukiwa tumejificha.
Sawa. Okay.
Kunao Wasomali wale wameshafukuzwa kwao tayari, tunao kama Eastleigh, na kuna wengine wameokoka lakini kwao hawajatangaza, kwa hivyo wako nyumbani tu, lakini wanakuja kuabudu.
Mm. Mm. Sawa.
So ibada yetu, the main service yetu inakuwa Ijumaa, ndio wao wakienda msikitini unaweza sneak wakaja wakaabudu.
Kificho ficho. Sawa. Mm.
Kwa hivyo tunawafahamu, ambia tu babake anaenda msikitini, lakini kumbe hakuja kanisani hasini, kwa sababu hatumlazimishi kuwa na nguvu, si tuko nayo na imani, si tuko nayo.
Ah, sawa. Mm. Sawa. Mm.
Tunaacha mtu akomae kivyake, akitangaza ni yeye ndo atateswa, awe ako tayari kwa hayo mateso.
Sawa. Mm. Sawa. Kama Yesu alivyosema, kila mmoja abebe msalaba wake.
Ndio hayo, abebe msalaba wake.
Kwamba akubali juu ya yale ambayo atayapata baada ya kuwa ametangaza kumfata.
So na natamani tutapata nafasi tuongee hizo miaka 7, uone mamangu vile aliuawa, harusi yangu ya kwanza vile ilikuwa msichana akauawa, yaani mke wangu huyu ni wa pili, wa kwanza aliuawa, walimpanua mguu wakaingiza kisu sehemu ya siri wakamuua.
Sawa. Sawa. Mm. Mm. Okay. Okay.
Na ushuhuda mwingi ambao iko kwa memory yangu ya watu ambao niliwapenda waliuawa.
Okay. Mm.
Mamangu, shangazi yangu, dada ya baba, alikuwa anatuongoza ibada, akapata mtoto, walimkata maziwa zote mbili, wakazikata kwa sababu ya kunyonyesha, na akawa anaongoza ibada hivyo hivyo.
Wakazikata. Mm. Okay.
Baada ya kumpeleka hospitali arudi, aliendelea huduma. Hii nyama ya maziwa haiponi haraka, kwa hivyo alikuwa anarusha mkono, inafunguka, inatoa maji ya damu mpaka akaaga dunia.
Okay. Okay.
Aliaga dunia madhabahuni akimtumikia Mungu. Watu ambao wamejitolea kwa sababu ya Yesu, watu ambao wameweka msimamo. Sisi tuwe tunacho tutamwabudu Yesu, tuwe hatuna tutamwabudu Yesu.
Mm.
Yesu akitubariki tutamwabudu, asipotubariki pia tutamwabudu.
Mm.
Yesu akitupatia ndoa tutamwabudu, asipotupatia ndoa pia. Kuna watu ambao wameamua.
Mm. Mm.
Kina mamangu alikatwa na msumeno ambao tutaongea, msumeno ya kukata miti ile ya umeme ndo alimkata nao kwa sababu ya kukataa kuacha Ukristo.
Mm. Sawa. Okay. Okay. Sawa. Katika vitu vyote ambavyo umevizungumza, viko vitu vingi ambavyo viko chini yako na kwa sehemu kubwa wewe kama wewe peke yako huwezi kuvifanya, isipokuwa unahitaji company ya watu sana kwenye kusaidia, kwa sababu kwa mfano watu wanaokoka waga ni wengi na wale watu wanahitaji kukaa sehemu.
Yes. Yes.
Kuna ambao huwa wanafukuzwa katika sehemu na makazi yao wanatengwa.
Yes.
Wakifika hapo, kuna watu watahitaji kula, kwa sababu mtu anayefukuzwa manake hawezi kufanya kitu chochote.
Yes. Hana chochote wala lolote, ni ukweli.
Ehe, kwa hiyo sasa katika vyote hivyo manake unahitaji support. Kuna watu wamekutazama hapa.
Yes. Yes.
Njia rahisi ya mawasiliano na namna ya kusapoti, kutoa sadaka zao kwa ajili ya Injili na watu kama hao, njia rahisi ni ipi?
Yes. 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 Njia rahisi ni M-Pesa account.
Mm. Mm.
M-Pesa zote mbili ujue ni zangu ya Tanzania, lakini hazina jina yangu kwa sababu ya usalama.
Mm. Ah,
Kwa sababu ya usalama bado nafuatiliwa sana.
sawa.
Nafuatiliwa sana, nikivuka mipaka, nikifanya nini, nafuatiliwa sana.
Mm. Mm.
So kuna namna tu nimeongea.
Mm.
Kwa hivyo zote mbili nimekuwa nazo kwa muda mrefu, watu wanazijua, ambazo nitakupa utaziweka pale ya Tanzania.
Sawa. Sawa. Sawa.
Tunazo benki pia, ukitaka kutusupport unaweza kutusupport ukatutumania pesa kwenye benki. Lakini support kubwa pia ambayo tunahitaji ni ya maombi.
Amen.
Ni ya maombi. Tunahitaji maombi sana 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 sana.
So.
Tunahitaji maombi. Hata mimi vitu vyangu viweze kuenda vile na Mungu amenijibu.
So.
Sasa nimepata timu ya media yenu ambayo tunaweza kufanya nao.
Amen. Amen.
It's one of the things nimeomba muda mrefu, kwa sababu utakuta ushuhuda wangu huku huku haijulikani napatikana wapi.
So.
Sasa tunafanya kazi na nyinyi, nimewashukuru na pia nafurahi, ni answered prayer hiyo.
Amen.
So pia mimi mwenyewe binafsi nahitaji maombi ya ulinzi. Watoto wangu wanakuwa kidnapped, tutaongea siku moja Mungu akifungua, vile walimkidnap mtoto wangu akiwa na miezi 3 wakamuiba kabisa, mdogo aitwa Malik, na wakamfundisha mambo ya ajabu sana kusudi aje aniue.
So. So. Okay. So. Okay.
Walikuwa wataka wamchukue wamlee, wakimweka sumu, ndio mtoto wangu binafsi aje aniue, lakini Mungu akamwokoa kwa njia ya ajabu sana, ajabu sana.
Oh. Ako. Amen.
Yule mama ambaye alikuwa anawalisha alikaa hivi akaangalia, akasema mtu ana makosa, akamuiba, akamkimbiza mpaka kwa police station,
Yule yule ambaye alikuwa amepewa amsimamie na kumfundisha hivyo vitu.
amsimamie kumlisha. Kuna mama anawapikia uji nini watoto wengi vile, na ambao ni watoto wengi ambao walikuwa kidnapped.
Ndio.
So akakimbia naye mpaka hospitali, akasema mtoto amekuwa kidnapped, mimi simjui, mchukueni. So polisi wakanipigia simu.
Sawa.
Hivyo ndio vile tulipata, hatungalimuona maisha yetu yote.
Oh. Sawa.
Alikuwa shavukishwa mpaka Somalia, hatungaliweza kumuona tena.
Sawa. Okay.
So Mungu amenitendea miujiza mingi. Tunahitaji, mimi natamani sana kuhubiri Injili.
Amen.
Mungu anifungulie milango, anipatie watu sahihi na watoto wangu pia.
Amen. Nafikiri pia kuna mtumishi yuko hapa, kwa hiyo kuna wakati atakuwa anakuja hapa Tanzania na kuna wakati ataanza kufanya pia mikutano mbalimbali hapa, ambayo yote vitakuwa tunakujia hapa, mengine ambayo tutakuwa tunakurushia live, lakini vingine vitakuwa ni recorded, lakini vyote utakuwa unavipata hapa wakati wote. Kwa hiyo hata ukihitaji pia kwa mfano kumwalika, una huduma kwa ajili ya huduma, wasiliana naye kupitia namba ambazo tutaziweka.
Yes, correct.
Ukishindwa kumpata, wasiliana na hii team.
Na hii team, yani hii team nimeikubali kabisa, is part of my ministry.
Okay.
Nimeikubali kabisa.
Sawa. Kwa hiyo niko mimi hapa, lakini yuko Pastor Dani pia, nafikiri utakuwa unamjua. Kwa hiyo ukiwasiliana na mimi Pastor Dani, ikitokea umemkosa, kwa sababu muda mwingine anakuwa yuko busy mtumishi. Kwa hiyo kama unahitaji chochote huduma, wasiliana na sisi, utampata kwa wakati na tuta arrange kila kitu kitakuwa kiko sawa. Tumemaliza kwa leo, lakini bado mambo ni mengi sana, kwa hiyo yote tutakuwa tunayaleta taratibu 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 na vyote utaviona. Kwa hiyo yuko hapa kwa sababu amefika, tegemea siku zote za mbele utaendelea kumuona hapa. Barikiwe.